Kuambia kina dada hivi, huyu ndugu yule alimpiga yule dada ashikwe, achukuliwe hatua, kwa sababu wanaume wamepigwa wananyamaza. Ingekuwa ni mwanamke alipigwa na mwanaume, saa hii polisi wangekuwa kila mahali wanatafuta huyo mwanaume hadi kwa choo. But huyu jamaa yeye alipigwa na wanawake, wakaingia kwa taksi yake, wakaharibu gari yake, wakamuibia, hata waliiba. Najua kuingia kwa gari ya mtu vitu ilipotea. Sasa hivi wako free, waliachiliwa, wanatembea. Mimi nataka kuomba rafiki yangu OCS wa Kilimani afuatilie hii kesi kwa sababu is a good man, na pia DCIO wa Kilimani kwa sababu aliripoti kwa polisi. DCIO pia wa move in with speed. They arrest those culprits, process them to court. You don't need an evidence. Already the evidence is all over social media that this guy was assaulted. They broke his car. Which evidence do you need again? You don't need another evidence. Already the evidence is there. The car was the enough evidence. Those people were set free under unclear circumstances.
Walishikwa wakaachiliwa?
Yeah, walishikwa wakaachiliwa. Mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi nataka kuambia kwamba huyu jamaa alikosewa. Wale ambao mnatizama ni wangapi hapo? Karibia hivi. Huyu jamaa alikosewa. Kama mliona ule jamaa alipigwa na mademu ndio huyu. Na anataka tumsaidie through gender based violence na mlingi na maafisa wetu wa GBV wamsaidie apate haki yake. Hakuna mwananchi anafaa kupigwa ama mwanaume anafaa kupigwa na mwanamke anyamanze. Na pia hakuna mwanamke anafaa apigwe na mwanaume anyamanze. He's a Uber driver, gari yake ni alone, walimpasulia wakamgongea. Sasa hivi hata amechukua loan nyingine tena kwenda kutengeneza, na wale walimpasulia walikuwa walevi. You know, we have neglected boy child to an extent that we have overempowered the girl child. Right now the girl child is even beating our boy child to an extent that they know the boy child cannot do anything because they don't have money. Unajua girl child amekuwa empowered mpaka na masugar daddy wa babas. Eh?
Baba basi.
Wameempower the girl child to an extent, boy child hapa hakuna mtu amecome out kumpigania. Nobody has come out to demand for the arrest of those culprits. How many were they?
Four.
Those four culprits. Hao kina dada wanne, unajua majina zao?
Ni mmoja tu alikuwa anaitwa Muthoni. That's yeah.
Ndoni nani? Eh?
Muthoni hivyo tu. Hiyo ndio alikuwa.
Huyo mwanadada alikuwa anaitwa Muthoni. Naomba askari waende waangalie CCTV. Ashikwe na hao wengine wanne. Kwa sababu how do you beat a man and walk freely in this country? To our officers in uniform, please move in speed, ensure that this guy gets justice. And to our ladies, I know the government has empowered you. Many organizations have come up empowering girl child, economically, socially, everything, even politically, you have been empowered. But that does not give you a right to beat a boy child. This is a boy child who is suffering here. Jamaa anatembea saizi hata hana njia, hajafanya taksi siku mbili tatu aende Christmas. Ako na loan analipa, bibi na watoto wanamtegea nyumbani. Alafu wewe mwanadada unampiga. So my appeal is that the Inspector General of Police please intervene so that this gentleman gets justice. Those criminals, those four criminals, be arrested with immediate effect and be processed to court so that he gets justice.
Lakini chief anaweza tuambia dakika moja tu ilikuwaje?
Ndio ataongea, atajiongelea vile alipigwa. Jamaa alipigwa, huyu mwanaume alipigwa.
Ilikuwaje? Ulianzaje?
Na mwanaume, unajua mwanaume anapigwa huwezi fight back mwanamke.
Yeah.
Lakini alipigwa because ya tume over empower girl child. Boy child wanateseka bana. Huh? So we shall also look into this empowerment so that the boy child be empowered, at least tuinuke juu kidogo, because man is the head of the family and a man is the one to marry. Siku hizi wanawake wanataka kuoa wanaume wale wanaweza control kwa sababu wako na pesa. Huh? Hiyo imbalance we need to see how we control it. Ndugu, ongea vile ulichapwa.
Ilianzaje?
Mi nilikuwa nimerequestiwa na client, a certain guy, a guy.
Yes. Yeah.
Yeah, nikaenda kumchukua kutoka hapo Black Samurai.
Hapo Black Samurai chini.
Yeah. So customer akakuja akaingia kwa gari. Venye amekaa, we were waiting for his friend to come.
Okay.
So hao wasichana wakakuja wakashuka hapo chini, wakafungua mlango, mmoja akafungua mlango akakaa mbele.
Mwingine akajaribu kufungua nyuma, akapata kuna client amekaa hapo. Akamwambia ati ashuke, wao wako wanne na hii gari ni kubwa, yenye wame request sijui ilikuwa ndogo. Alafu wakae niwapeleke. Nikamwambia no, I already have a client na niko na trip yake mpaka nimeanzisha trip. So there's no way I can cancel the trip ati niwapeleke. I have to serve this client.
Okay.
On the process ndio hiyo client akafunga mlango hivi akafunga. So huyo msichana ni kama aliguza vidole na mlango. Msichana akarudi nyuma mbio kwa gari, akashika wiper ya nyuma ya boot akaifunja. So ndio nikafungua mlango nikatoka, nikaenda nikamshika. Marafiki zake wakakuja wengi, wakaanza kuniambia, kunipiga, walinipiga sana by the way.
Walimpiga, CCTV amepigwa vibaya.
Yeah, walinipiga. Walinipiga.
So huku wabeba au?
No, they were not even my clients.
Oh. Okay.
Hawakuwa wamerequest hata gari yangu mimi.
Okay.
I had another client in my car. So ndio tulianza kuvurutana pale. Uliona kama hata ukiangalia kwa hiyo video unaona wengine wanajaribu kuingilia kwa dirisha kwenda kwa gari.
Yeah.
Mmoja alienda akachukua simu yangu. Alikuwa anataka kuchukua simu yangu, nilikuwa kwa kiti hapo. Akaichukua simu. Vile najaribu kuendelea kumfuruta, akatoka na hiyo simu, tukazunguka naye. Mmoja akakuja akashika side mirror, akang'oa. Kutoka muda walianza kunitandika na mitungi. So nikaona siwezi piga.
Ewa.
Unajua si hii kwa nchi yetu huwezi piga mwanamke, huwezi pigana.
Huwezi pigana na mwanamke.
Ndio maana uliona nilitulia tu nikashikilia yule mmoja mwenye alikuwa nimeona tu nimespot amevunja side mirror yangu na ukamilia na yeye.
Okay.
So ndio kuna watu walikuwa hapo.
Ukaenda ukaripoti. So ukaenda
Kuna watu walikuwa hapo, kulikuwa na watu wengi sana hapa nje, wengi sana. Hata kuna wanawake wenzao walikuwa wanataka kuwatandika. Nikawakataza nikawaambia mkiwapiga itanigeukia. Wacha tu mmoja aniitie askari wakuje. A certain guy akaenda akachukua askari wakakuja wakawashika. Tukawapeleka police station, nikaandikiwa OB, nikaambiwa niende nikuje kesho yake.
Police station gani?
Kilimani police station.
Okay.
After hiyo Sunday kuamka asubuhi nikapigiwa saa 3 hivi na a certain madam kutoka Kilimani police station. Akaniambia naitwa natakikana hapo police station Kilimani concerning the crime iliyoleta story the last night.
That story, yeah.
Nikatoka nyumbani nikakuja mpaka Kilimani, nikapata huyo madam, wakanipeleka kwa ofisi ya gender.
Yeah.
Yeah. Wakanikalisha hapo, wakaanza kuniambia, wakaniitisha evidence ya yenye niko nayo, nikamwambia mimi sina. Wakaniambia sikuwa najua kama hata hii video by the way iko juu kulikuwa na watu wengi hapo hiyo commotion.
Yeah.
So akaniitisha witness, akamwambia witness unless mnipe madakika nitafute niende mahali hiyo scene ilitokea, nitafute evidence kutoka hapo. Wakaniambia no, hatuna time. Wakaniambia hatuwezi endelea kuzuia watu kwa cell kama hakuna nini evidence, na it's unlawful kuzuia watu kwa cell 24 hours.
Kwa cell. Evidence. Akaachiliwa.
So kutoka hapo yeye ndio waliachiliwa. Wakaniambia niandike withdraw case, sababu sikuwa na otherwise sikuwa na mtu mwenye naweza ongelesha.
So uka withdraw.
Nika withdraw hiyo case.
So jamaa alidanganywa a withdraw kesi. In short, huyu alidanganywa ati a withdraw kesi, ati hana witness, hana evidence kwa sababu ya yale ambayo yalifanyika. So naomba Inspector General wa Police uingilie kati, na rafiki yangu OCS wa Kilimani, tafadhali ingilia kati, huyu jamaa aweze kupata justice, kwa sababu kama alichapwa na kina dada akachapwa mpaka akapasuliwa gari wakamnyang'anya side mirror na hizo vitu zote, it deserves justice. Na mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi niko hapa kuhakikisha kwamba tunamtafutia sasa ile sekta ya ajenda ya kaunti ya Nairobi iweze kumshughulikia ili aende ashughulikiwe pale apate justice, kwa sababu we cannot have a situation where men are being beaten, at the end of the day they don't get justice. Men are being even molested, at the end of the day they are not getting justice. And our ladies who are doing this impunity are walking freely, driving big vehicles, having been empowered, some of them by how they got their money is questionable, and it's something that needs to be looked into. Kwa sababu huyu jamaa alichapwa. The videos and everything is all over the social media, but he has not received justice. All we are calling for is justice for the boy child. Na nitafuatilia hili jambo hadi nihakikishe kwamba amepata ile justice ambayo ana deserve. Nobody deserves to suffer under the watch of a government. And we as a government, we must make sure That justice is served to a person who is innocent like this man. Yeye mwenyewe amejieleza, taksi yake walikuwa wanataka kuingia cha nguvu na hajamrequest. Kisha wakaanza kumng'olea gari, hiyo wiper ya nyuma ya gari wakang'oa side mirror, wakagonga mwingine anapitia dirisha anataka akachukua simu. So those are criminals. That is robbery with violence. They should be charged with robbery with violence and assault. Hata kama mimi si askari ama wakili, lakini naelewa hiyo sheria kidogo. Eh? So ndugu, unaomba serikali kufanyie nini? Sababu sasa hata mimi ni serikali.
What I need is only justice. Ndio niridhike, sababu even the humiliation I received from those girls is so traumatizing. Yeah.
So umesikia, he needs justice and the humiliation he received from those girls. Jamaa ameteseka sana. Imagine wewe umekaa hivi unatumia video na trend venye unapigwa na wanadada. Na ingekuwa ni mwanaume amepiga mwanamke hivyo, leo hii huyo mwanamke angekuwa kotini leo. Lakini kwa sababu ni mwanamke, sisi tunyamanze. Mimi kama chairman wa Men's Conference in Nairobi, maendeleo ya wanaume pia, sababu ni kama maendeleo ya wanaume ilikufa, tumeform parallel maendeleo ya wanaume ya kutetea haki za wanaume. Nataka huyu jamaa apate justice na utasimama na yeye hadi apate justice.
Okay, thank you so much.
Kuna swali la mwisho?
Una swali? Ngaje?
Labda wishie wananchi wa Nairobi na
Ah, uishia Merry Christmas.
Kwa wale ambao mnanitizama, nataka kuambia kwamba tunaenda msimu wa Krismasi. Kama wewe ni mwanaume na hujaoa, usiende ushago kama huna bibi. Tafuta girlfriend, upeleke ushago, fanye introduction, wazazi waanze kujua mapema, wakuambia kama anaweza ama hawezi, tafute mwingine. Na kama wewe ni mwanadada hujaolewa, jua kwa hiyo nyumba unakaa ya babako na compete na mama yako.
Usiende nyumbani.
Usiende nyumbani, tafuta mtu afanye nini? Wa kukuoa. Na pia wale wa baba ambao wako na tabia mbaya ya kukatia wasichana wetu, wanawanunulia pombe, wanachukua wasichana watatu wanne, mwanaume mmoja. Hiyo tabia mkome. Naomba maafisa wa polisi watusaidie. Airbnb hizi ziko kwa estates hapa Nairobi, wahakikishe management pia za hizo Airbnb, mwanaume mmoja asiingie na wanawake zaidi ya wawili ama watatu, na mwanamke na wanawake watatu wasiingie na mwanaume mmoja. Hiyo maneno tumekataa. Sasa hii the rate at which HIV is being spread is alarming in this city. We have to protect the residents and the citizens and the young girls. Tafadhali, kama mama yako hawezi afford iPhone 17 ama baba yako, usiende kugongwa gongwa ukiumizwa tu bure juu ya simu. Work hard. Why do you want cheap things? Cheap things are very expensive. Huyo mwanaume atakununulia hiyo iPhone 17, alale na wewe akuachie ukimwi ama magonjwa ya kisonono. So be careful. You know I'm talking, nobody will talk these things, but I have to talk them because it's a reality out here. Wasichana wetu msiumie. Sasa ikiwa utagongwa na iPhone 17, 18 ikifika tena uende kulala mwanaume akununulie kwa upgrade. So I'm appealing to our girls, please live within your means. Vijana sijaiona wakinunuliwa na wamamas, that's why siwezi attack vijana niwaambie kwamba ni wa criticize. Boy child wamekosa mabibi kwa sababu ya wababas. Kwa klabu ukienda watu wamejaa ni kina dada. Nao kina dada wamejaa, unapata mwanaume mmoja amekaa kwa meza na wasichana watano. Akilewa anabeba wote anaenda na wao. Kwa hiyo wasichana watano, mmoja ni mobilizer. Mwenye amemobilize hao wengine wanne, akiwaambia huyu jamaa anaenda kuwalipa alale na wao wote. These things are happening. And also I'm appealing to the Minister of Public Health to introduce a policy, all nightclubs, bars and restaurants to provide condom dispensers, because we have to protect the people during this Christmas season. Let there be provided condom dispensers so that people, if they must have sex, let them carry a condom to go and use it, because we are losing a society. We have to protect the people. No, and also, AIDS is what is consuming a lot of money in our country. AIDS treatment. Muliona US pia ilianza kukata funding. So, ikiwa US imezuia mpaka watu kuenda huko juu ya Rotary, Wamejua kwamba sisi tunapokea turudishi our benefit. So let's work hard and make our Singapore in Kenya, our US in Kenya. Na naomba hata hizi countries zingine zianze kuzuia hizi vitu kama green card, ili wote tukae Kenya tukule shida pamoja na to build our country together. We cannot build a country where people are running away. Wewe unasoma, ukimaliza unatoroka, unaenda Canada, unaenda US, unaenda Germany. Nani atajenga nchi? Ama ni aje?
Na iko sawa.
Hata wewe mwenyewe unateseka peke yako hapa.
Vibaya sana.
Wote tutesekee Kenya, ndio tujue shida za Kenya, tujenge Kenya pamoja. Kwa hivyo naomba, hata nimefurahia sana kwa sababu wakati niliona Trump amesema wamezuia, ameweka X, naomba UK pia waweke X. Wape tena kwingine watu, hata hizi maDubai, Dubai hizi Emirates, wasichana wetu wanaenda kazi za nyumba, wanateswa huko, wanaumia.
Yeah. Gulf.
Our girls are suffering there. Even our men are suffering there. Msichana anaenda kuambiwa ati alale na umbwa au watu wakiangalia video ziko kwenye mitandao. So we have to protect our people. Let's not allow our girls to go out there and suffer. Let us suffer here, all of us, so that tukae na serikali yetu ndio tuambie rais sasa tukae chini tukuwe na mjadala ya kujenga nchi. Eh?